Haleluya. Karibu tena ndugu mtazamaji wa mfululizo wa vipindi vyetu vya maombi vinavyoendelea katika mtandao huu wa kijamii YouTube, na ni mfululizo wa vipindi vya maombi katika majira haya ya Januari, kwa maana ya kuanza mwaka huu mpya pamoja na Bwana. Leo tunamshukuru Mungu, tuko siku nyingine ya tatu. Siku 37 zimesalia, sio nyingi sana kama tukijipa moyo. Lakini kama ninavyoendelea kusisitiza kwenye vipindi vingine kwamba siku 40 sio kesi ya kukutisha sana. Lakini kimsingi katika vipindi hivi tunahamasisha wewe kupata muda wa kujitenga na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mipango na mikakati mbalimbali ulionayo. Kila mwanadamu chini ya jua ili aweze kufanikiwa kuna mipango anayoipanga, na ili kufanikisha ile mipango kuna mbinu mbalimbali. Lakini siri moja tu ambayo binadamu wamekosa au watu wengi hawana, kwamba mambo yetu hufanikiwa au kutokufanikiwa kutokana na misingi ya kiroho. Kuna maisha yako rohoni, aidha kwa mtu kujua au kwa kutokujua. Kuna watu wengine mambo ya rohoni hawajui kabisa. Wao wanajua jinsi walivyozaliwa na jinsi wanavyokuwa, wamesoma, labda wamepata elimu na wanajua kila kitu kinaendeshwa kwa akili, lakini sio kweli. Kuna mekanizmu nyingine katika ulimwengu wa roho inayotengeneza force katika maisha ya mwanadamu, na hii ni mekanizmu ya kiroho kabisa. Ulimwengu wa roho unahusika kwa 100% kufanikisha au kutokufanikisha maisha yako. Msimu huu wa kipindi hiki cha Januari tumetenga siku 40 kwa ajili ya maombi. Tumeanza tangu tarehe 3 mpaka tarehe 11 za mwezi wa 12. Kaa pamoja nasi, endelea kufuatilia vipindi hivi. Kila siku tutakuwa tunakuletea mfululizo wa maombi tunayoyaombea, ikiwa na maana aidha na wewe uchukue maombi kama hayo uombe, lakini pia kupokea neema ya maombi tunayoiachilia kupitia kipindi hiki kwako. Basi leo ni siku yetu ya tatu, tunaendelea kutengeneza msingi zaidi. Kuna maombi mengi tunayaombea karibu kila siku, lakini at least tunakuwa na prayer point mbili au moja za kuombea kwa siku hiyo. Na leo nataka kushare na wewe yale ambayo tumeomba tukiwa kanisani, na kabla ya kipindi hichi kuisha nitaomba pamoja na wewe ndugu mtazamaji. Leo nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili na sura ya 18 na mstari wa 28. Kuna hadithi moja ndogo sana lakini ya ajabu, na itatujengea misingi ya imani katika kuvuka na kutimiza ndoto zetu kwa mwaka huu. Lengo zaidi la kipindi hiki ni kukusaidia wewe kuwa na misuli ya imani ili ufanikishe kile ambacho ulikuwa unafikiri kimekufa. Lakini sio tu kile ambacho kimekufa, kuna vingine ambavyo umekata tamaa. Lakini pia licha ya kukata tamaa, kuna miujiza. Yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayeishi. Tukimwamini, Biblia inasema yeyote amwendeaye aamini kwamba yeye yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao. Iko neema ya Mungu itakuja juu ya maisha yako, itatengeneza yale yaliyoharibika, itafufua vile vilivyokufa. Katika mistari hii michache ambayo nakwenda kusoma miwili ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 28 na mstari wa 29. Biblia inasema, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Hapa kuna pointi mbili. Hawa wafalme wawili ukisoma vizuri, ukipata muda wako utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 ukianzia mstari wa kwanza, scenario nzima au hadithi nzima inaanzia pale mpaka chini. Lakini hawa ni wafalme wawili ambapo hapa tutakwenda kujifunza aina mbili za imani, lakini pia tutakuwa na dhana moja ya maombi ambayo nitakuombea kabla kipindi hichi kuisha. Wafalme hawa wawili, mmoja ni mfalme wa Israeli, jina lake anaitwa Ahabu, na mwingine ni mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati. Mfalme wa Israeli aliingia vita na mfalme wa Shamu, na baada ya kuingia vita, mfalme wa Shamu akataka kumpiga mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli jina lake anaitwa Ahabu akataka msaada kutoka kwa mfalme mwenzake wa Yuda anaitwa Yehoshafati. Hawa wawili wakaunda jeshi la pamoja na kuingia vitani. Hapo katikati kuna mikasa mingi tu ya kuuliza kutoka kwa Bwana na manabii na vitu vya aina mbalimbali. Huko sitaki twende kwa sababu dhana yetu ya maombi jioni ya leo ni juu ya imani yako. Na leo nataka nizungumze juu ya vazi linalostahili imani yako. Sisi wote tuna imani, lakini kuna jambo moja hatujalifahamu.
Kila mtu ana kiwango chake cha imani, na kiwango chako cha imani ndio vazi lako la imani katika ulimwengu wa roho. Na vazi la mtu wa aina yoyote ndio huwa linamtambulisha katika mazingira tofauti. Ninaamini ya kwamba unakubaliana na mimi, mavazi yetu yanatutambulisha. Je, huyu ni hakimu? Vazi lake atakapoingia mahakamani utajua kwamba huyu ni hakimu. Au je, huyu ni nurse au huyu ni dokta, utajua kwamba huyu ni dokta kutokana na mavazi yake. Kama jinsi tunavyothaminisha na kutambuana kwa mavazi katika ulimwengu wa nyama, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho pia tuna mavazi. Na ndio maana utashangaa kuna mtu anatembea na roho ya kukataliwa. Ishu sio yeye anakataliwa, lakini kuna vazi loko ndani yake linakataliwa katika ulimwengu wa roho. Unaingia kwenye kikundi fulani au kwenye ofisi fulani, unaonekana ni mtanashati, unaonekana ni msafi, unaonekana uko sawa, lakini unashangaa mbona kila ofisi inanikataa? Kuna vazi ambalo liko katika ulimwengu wa roho halionekani. Kuna mavazi aina mbalimbali, lakini kwa ufupi na kutokana na uchache wa kipindi chetu, nataka nizungumze kuna vazi linalovaliwa na saizi ya imani ulionayo. Na kama tunajifunza mambo ya imani kwa ajili ya mwaka huu 2023, ili mambo mengi yatokee kwenye maisha yetu, ni muhimu sana kujua ni aina gani ya vazi ulilolivaa. Je, vazi ulilolivaa kwa imani yako linakutosheleza kushinda vita ya malengo yako? Hawa wafalme wawili walipoingia vitani kwenda kupigana na mfalme wa Shamu, wote walikuwa wamevaa mavazi ya kifalme. Ukifuatilia habari hii, walipoingia vitani, mfalme mmoja wa Israeli akamshawishi mfalme mwenzake ya kwamba mfalme mwenzake abaki na vazi lake la kifalme, lakini yeye atabadilisha mavazi yake avae mavazi ya vita. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunakumbana au tunapishana na vita aina mbalimbali, lakini mavazi yetu yanaweza kututambulisha katika vita yetu. Je, ni nani anahusika au ni nani ni target katika vita hii? Shetani anapopambana na familia zetu au koo zetu au maisha yetu, kuna kitu amekitarget. Anajua kwamba nikikipata hiki nitakuwa nimeharibu na vingine vyote vilivyosalia. Hawa wafalme wawili walipoingia vitani, mmoja akamwambia mwenzake kwamba yeye abaki na mavazi ya kifalme, lakini yeye atavaa mavazi ya kivita. Na kweli walipoingia vitani, kumbe jeshi lao la upinzani waliokuwa wanapigana nalo walishapanga njama ya kwamba hawatapigana na mtu yoyote, bali watapigana na mfalme, kwa sababu kisa cha mfalme wa Shamu alikuwa amemtargeti mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli walipofika vitani, yeye akabadilisha mavazi, akavaa mavazi ya vita, hakutambulikana. Lakini mfalme mwenzake aliyekwenda kusaidiana naye ambaye ni Yehoshafati mfalme wa Yuda, yeye akabaki na mavazi ya kifalme. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapigana naye walipoona mtu kwenye mavazi ya kifalme, wakajua kwamba huyu ndiye mfalme na huyu ndiye mfalme wa Israeli, tumpige huyo. Aha, kuna mavazi ambayo yapo katika ulimwengu wa roho. Unapojitokeza nayo katika vita yako ya maisha yako, kumbe ya shetani amekutengenezea vazi ambalo inawezekana linaonekana ni la sifa, inawezekana inaonekana ni zuri, inawezekana inaonekana ni la elimu, inawezekana inaonekana ni la utanashati au smart au talent fulani au, lakini kumbe shetani anatumia. Tumeona watu wengi leo vipaji vyao hivyo hivyo ndio shetani ametumia kuwapigia kwenye hivyo vipaji na wameanguka, maisha yao yamepotea. Kuna wengine walipopata kazi tulitegemea kwamba wakipata kazi ndio watakuwa watu wema, ndio watakuwa watu wazuri, wenye mioyo mizuri, kusaidia ndugu zao na vitu vya aina mbalimbali. Walipopata kazi, kazi zile zile ndio zikatengenezwa kuwa makaburi yao. Kwa mwaka 2023 ni maombi yetu kwamba Mungu akuvishe vazi linalofanana na imani yako. Wewe una imani ya kushinda. Wewe una imani ya kutoboa kwenda ng'ambo, una imani ya kuvuka, una imani ya kujenga, una imani ya kuwa na familia nzuri, una imani ya ndoa nzuri, unatarajia kuolewa, unatarajia kuoa na vitu vya aina mbalimbali. Lakini shetani anaweza kutengeneza vazi ambalo ni target kwenye maisha yako. Unapojitokeza na kutangaza ndoa, jambo fulani linajitokeza, ghafla ile ndoa inaahirishwa. Unapopata kazi na kuanza kupata pesa, badala ya kupata mafanikio, shetani anajitokeza, anapiga yale mafanikio. Katika jina la Yesu Kristo, nakwenda kuomba kwa dakika chache zitakazosalia kwamba Mungu akuvishe vazi litakalokutambulisha kwenye maisha yako ya mafanikio kwa mwaka 2023. Daudi wakati kwenda kupigana vitani na Goliati, Biblia inasema Sauli alimpa mavazi yake ili aweze kujaribu. Alipojaribu yale mavazi, Daudi hayakumfiti. Kwa nini? Kwa sababu mfalme Sauli pamoja na Daudi hawakulingana katika saizi zao. Lakini licha ya saizi, Daudi hajawahi kupigana vita akiwa na mavazi ya mfalme, kwa sababu Sauli alikuwa mfalme na alikuwa amevaa mavazi ya kivita ya kifalme. Lakini Daudi akayavua yale mavazi, akaenda akiwa na vazi lake la kawaida na silaha zake za kawaida ambazo mara nyingi alizitumia hata alipokuwa mwituni. Nataka nikutie moyo kwamba kuna silaha ambayo Mungu alikupa kuitumia tangu miaka 3 iliyopita, tangu miaka 4 iliyopita, bado usidharau. Anaweza kuitumia hiyo hiyo kukuinua mwaka huu na kukufanikisha. Usikate tamaa. Haya ni maombi yangu kwamba Mungu akupe suti ya size inayolingana na imani yako katika kufanikisha malengo yako ya mwaka huu 2023. Na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu anayeendelea kufuatilia maombi haya na kujiungamanisha katika madhabahu hii kwa maombi ya siku hizi 40. Tukiamini e Bwana, mwisho wa mfungo huu Baba, tutaona malango na mageti makubwa yakifunguka kwa sababu ya neema yako iliyo katikati yetu. Ninaomba kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokufa na kuibiwa na kuzikwa, Mungu wa mbinguni, imani yake ikavae vazi la kivita inayotambulisha kuvuka kwake kwa jina la Yesu Kristo. Kila imani ina vazi lake, ina saizi yake, kwa kadri ya nguvu yako itendayo kazi ndani yetu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja, mwanafunzi au ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara, yeyote yule yuko nyumbani, mtu anayepitia kwenye majaribu ya aina mbalimbali na mapito ya aina mbalimbali, Bwana, neema yako katika mfungo huu na upako wako katika mfungo huu ukamuinue na kumuimarisha na kumvusha kwenda ng'ambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ninaamini ya kwamba tutakutana ng'ambo mwisho wa mafungo haya katika jina la Yesu, amen.